Zamani watu walikuwa wanapelekeana vyakula vijumbani huko. Uongo? Japo na sasa hivi mpo watu wa hapa mnapelekeana, lakini mitaa mingine hakuna ili zoezi. Sasa kilichokuwa kinafaa katika lile, kama Ramadhani kama hii, unapika muhogo wako wewe na tambi, au sio? Halafu ile tambi ukatia kwenye visahani chui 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 chui, visahani hivyo vinne, ukampelekea Bitime, Bimboja, Bikaziba, Bimafunda, au sio? Tambi hizo Bikazija analeta majimbi, Bitime analeta boga, Biwanu analeta vipopo, Bimafunda analeta ndizi mbivu. Unafutari ngapi? Sita. Uongo? Kwa ile moja tu uloitoa wewe. Wewe umetoa tambi tu, wale wameleta visahani vinne. Kwa hiyo unafutari sita kupitia moja yako. Maisha yalikuwa kidogo yana uafueni, uongo? Sasa hivi tumekuwa na roho mbaya. Kilichotokea sasa hivi, futari sita zile unataka uzipike peke yako na huzimudu, au sio? Huzimudu. Futari sita zinataka shilingi 12,000 ya nazi. 12,000 ile ukipiga dasmi ndio unaona hapa ni kupiga mpunga kwa harage tu. Roho mbaya zetu zimetufikisha hapa. Tena mtu jida ya tena wanangu wanavyoupenda uongo, hali tu hairuhusu bwana wewe. Hali tu haikuruhusu, sio kama wanao wanaupenda. Kwani hapo zamani walikuwa haupendi? Basi tu, au sio? Lakini nikwambie ni kitu katika ile tulivyoambiwa sumu tasihu, na hii kula matunda tunda pia nayo inasaidia si afya. Mpunga wa mapembe ukiuchapa mpunga wa mapembe unaweza ukaupiga wiki nzima hujanya. Anaambieni uongo? Hupati choo na mchuzi wenyewe huo dagaa. Wali huo mboga hupiki mpaka upate ukose kitoweo, sio? Katafuteni japo. Japo nini? Mchicha. Japo maharage, japo dagaa kavu. Yaani wewe unakula japo japo tu. Sasa ukiupiga mpunga ule kwa harage, kwa asili dagaa, mapembe, mpunga wetu tunaujua ndio tunakula 80% ya Wazanzibari hapa. Tulikula mpunga wa Mbeya hapa kipindi cha bwana mkubwa tu fulani, yule alikuweko mzee mmoja Dar es Salaam huko. Alizuia michele isende nje ya nchi, ilikuwa inatembezwa mpaka kwa Vikeri humo. 1200, uongo. Alivyokuja shoga yenu, anakwambia ni mtarudi kule kule. Ukilikumuta pembe ndugu yangu, tena kwanza lile pembe unakula shungu kubwa, ukienda chooni ukijaliwa kupata hicho choo chui, maana unaenda pale unakikamua, lakini stili inafika choo hupati. Tuko pamoja? Choo hupati, unachutama, ukinyanyuka inakwambia nipo karibu, ukirudi tena hakuna. Ndio unapojipanga sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii kula matunda matunda pia nayo yanatusaidia sisi kupata digestion nzuri ya chakula. Turudishe mapenzi jamani, turudishe nini? Mapenzi, ili ule udugu wa Uislamu. Ndio hapa anasema Allahu fi auni al-abdi, fi auni al-abdi ma kana abdi fi auni al-akhi. Allah yuko penye kumsaidia mja wake iwapo huyu mja ni mwenye kusaidia nani? Ndugu zake. Kwa hiyo tusaidiane, ndio Uislamu. Almuslim akhu muslim. Tuko pamoja mpaka hapo? Inshallah. Mimi nimejitahidi kuzungumza Kiswahili ili mnielewe, lakini kwa mujibu wa uwezo wangu naona inshallah Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayahtabiuna ahsana. Allah atujalie tuwe wenye kuyasikia yale yaliyo mazuri na kuyafanyia kazi, lakini pia atupe nyoyo za ujasiri katika kuyashinda yale ambayo Allah hayapendi na sisi tusiingize katika mambo hayo. Allah tujalie Ramadhani yetu hii ndio sababu ya sisi kufutiwa dhambi zetu, na Allah tujalie Ramadhani hii ndio sababu ya sisi kupata janna. Allah ajalie Ramadhani hii iwajalie wale waliokuwa hawaendi darasa basi iwe ndio sababu ya wao kwenda darasa. Wale waliokuwa hawasemeshani tena na kuagizieni jamani, kama mtu kuna mtu hasemeshani naye, ende akajizalilishe. Kujizalilisha kwa mtu ndio utukufu wa Mungu. Yaani kule kujizalilisha kwa mtu wewe ndio unapata daraja kwa Allah. Kwa sababu Mtume anasema yule mwenye kuanza kumsalimia mwenziwe ndio mtukufu zaidi mbele ya Allah kuliko yule anongoja aanzwe yeye. Umenielewa? Kama itakuwa hapa hakuna mtu ambaye hasemeshani na mwenziwe, basi Mwenyezi Mungu akudumisheni katika mapenzi hayo. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya rabbi tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada.
Allahumma ighfir li jamii al-mauta al-muslimina alladhina shahidu laka bilwahdaniya wa linabiyika birisalatik wa matu ala dhalika. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi maridhana wa marza muslimina birahmatika ya arhamar rahimin. Nas'alu Allah alladhi rabbal arshil azim an yashfiya kulli maridha almuslimina wal muslimat fi buyutina fi almustashfiya. Allahumma rabban nasi mudhhib libas ishfi anta shafi la shifaa la shifaa ka shifaa la yughadiru saqama wala alama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi al-ummi wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.